Msomaji wako ni mimi Koba Original. Kwanza muktasari wake. Rais wa Uingereza ndugu Donald Trump amesema yuko tayari kutoa ngoma mpya na Diamond Platnumz wa nchini Marekani. Maembe hayo yaliyokamatwa na makontena kutoka katika bandari ya taifa yamefikishwa mahakamani kwa kujibu kesi ya tuhuma za mauaji. Damascus. Shirika la Afya Duniani WHO limesema idadi kubwa ya walioomba kufanya kazi ya sensa wana F ya hesabu. Mbuzi hao ambao mpaka sasa hawajulikani wapi wamekimbilia, na mwizi huyo bado yupo mtoni anaoga. Ghana. Rais wa Uingereza na makamu mkuu wa mwenyekiti wa chama cha SADC wamesema wako tayari kufanya biashara ya nazi ili treni ianze safari zake kutoka Tazara mpaka Morogoro mjini. Ujerumani. Mcheza mieleka nguli na maarufu nchini Tanzania ndugu Cristiano Ronaldo amesema pombe za kienyeji hasa Ulanzi unatakiwa uwekwe katika supermarket za kimataifa. Rais huyo amesema benki ya kimataifa ya nchini Urusi inatakiwa ihamishwe katika milima ya Uluguru ili kuhakikisha hata wakulima wanapata pembejeo. China. Rais wa Ukraine ndugu Jong Kim ameahirisha ziara yake ya kwenda katika nchi za Umoja wa Mataifa kutokana na sababu za mafuriko kuua mazao. Mbuzi hao mpaka sasa wameelekea katika masoko ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuweka fedha zao benki. Msiba huo mpaka sasa haujasafirishwa kutokana na sababu za kimichezo, lakini hali ya hewa haishawishi kupanda hata magimbi. Syria. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Bernard Morrison amesema atahakikisha nchini kwake samaki wote wanafanya kilimo cha umwagiliaji.